Mwezi wa tarehe 11, ilikuwa tarehe 29
Ndio. Mwezi wa 11, mwishoni mwa mwezi wa 11. Yes.
Ndo niliondoka, nikapigiwa simu na baba mzazi. Mtoto wa mume wangu tulimwacha Chunya, walituomba watu wamsalimie maeneo ya Kambi Katoto.
Ndio. Ndio. Kambi Katoto. Utuambie sisi ndio tutakwambia Kambi Katoto ni wapi. Unaweza kaambiwa Chunya, ukasema Chunya hapo. Kambi Katoto ni Kambi Katoto. Ukitaka ujue nchi kubwa, basi wakwambie yote ni wilaya ya Chunya. Ehe.
Nikaondoka pale, tulipigiwa simu ghafla kwamba mama yangu ameondoka bila kumjulisha mume wake kwamba ameenda wapi. Kwa hiyo pale yule mtoto alikuwa anakaa na babu yake na bibi yake. Kwa hiyo kile kitendo cha kuondoka mama yule mtoto sasa akakosa mtu wa kumlea, kama kumpikia, kumfanyaje, ndio akawa ametupigia simu. Nakumbuka ile Jumapili niliabudu, Jumatatu niliondoka. Nilimwaga mtumishi Catherine yule dada yule. Yule mtoto alibariki, nikamwelekeza. Nikaanza safari ile Jumatatu. Bahati mbaya nilipofika zile basi zinazoelekea kupita huko zinaendaga Tabora. Sasa kumbe nilichelewa kufika stendi kuu. Nikafika nikakuta basi imeondoka. Nikaenda stendi ya Chunya nikapata basi inayoishia hapana, sio Rupa Tingatinga kabla hujafika Kambi Katoto. Isanga sio hapo nyuma kwa mbele yake.
Msangawani. Msangawani au hapo
Kwa hiyo ikabidi waliokuwa wananiambia kwamba yeye itafika tu huko huko, kumbe wananidanganya. Nikalala njiani. Kesho yake na ile barabara ndugu, kesho yake ndo nikawa nimefika.
ndio.
Kwa hiyo hata hivyo namshukuru Mungu, nimeondoka hapa sikujua kwamba nitaenda kujifungulia huko, maana niliandikiwa tarehe 15 mwezi wa 11 kujifungue. Sasa zikapita zile siku, na nilipokuwa huko kanisani nilikuwa na mapambano kweli, hadi siku moja mtumishi Ezekia na baba pale walipita wakanikuta naumwa pale, baba akaniuliza, nikawaelekeza na mtumishi dokta pale akaja akaniuliza, nikamwelekeza kwamba mimi tarehe zimepita ila sasa ninaumwa. Sasa akawa ananitia moyo akaniambia bado hazijapita. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilichokifanya nilikuwa nimejiandaa kila kitu. Kwa hiyo nikasema hapa lije lolote, kwa kweli hili neno linatufariji na kwamba lije lolote hakuna kurudi nyuma. Nilipoenda kule
Kweli ulionyesha lije lolote. Ulipiga wepa.
nilifika siku ya Jumanne, Jumatano niko vizuri tu, nikaenda kumsaidia baba kuchuma maharage, alikuwa na bustani. Alhamisi niko vizuri, Ijumaa tunafanya tu kazi, Jumamosi sasa hapana, niko vizuri tu, nikatwanga makande kwa kinu kama kawaida, tukala jioni. Asubuhi Jumapili saa 12 sasa nikawa nahisi tu dalili kama za kuumwa umwa, lakini kusema ukweli, kwa kweli Mungu amenisaidia kuhusiana na kwamba uchungu sikuusikia. Ilikuwa ni kama dalili tu za kuumwa umwa. Ile saa 12 njaa ikaniuma, nikaenda kupika uji. Baba akaniuliza nini, na asubuhi asubuhi nikamwambia njaa inaniuma, nikapika uji nikanywa. Baadaye joto linisumbua, nikaoga, kumbe ndo niko kwenye msafara. Saa moja moja hivi nikawa nazunguka zunguka. Kwa kweli namshukuru Mungu amenipigania, kwa sababu hata mama hakuwepo, tulikuwa mimi na baba tu. Kwa hiyo nikamwelekeza baba, akawa amefuata mama mdogo. Mama mdogo alikuja mida ya saa 2 na yeye akaja yuko busy, mara nataka nikamwagilie bustani, nikamwambia basi mama nenda utanikuta wala haina shida. Anaondoka tu hivi, amekaa kama nusu saa, baadaye akarudi akakuta chupa inataka kupasuka. Saa 4 kamili kajifungua nyumbani. Basi watu wakawa wanashangaa.
Amen, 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 amen.
Hongera sana, hongera sana. Nadhani zile wepa na huyo Mungu tunayemwabudu hajatuaibisha, hatatuaibisha. Hongera sana kwa taarifa hiyo, ni njema sana. Naamini Mungu anapata utukufu na heshima kubwa sana. Barikiwa sana. Na wewe Ima, naona umeingia.